Nianze kwa kusema hii ni moja ya video bora kabisa ambayo mpaka by the time unamaliza kuisikia itakufungua sana akili. Imejaa nondo, imejaa facts na imepitishwa na Dr. Leila, na kugusia tu baadhi ya mada ambazo zitakuwepo kwenye hii intro.
And they've also done something very, very important. And that is they have destroyed the self-sufficiency of these countries. Colonization started it. Okay? One of the most important things is we destroy food self-sufficiency. Okay, and the World Bank continued it. They forced most countries to eliminate all food subsidies and food support. Okay, because once you don't produce your own food, I increase my control over you.
Kitu cha msingi walichokifanya ni kuondoa uwezo wa nchi za Kiafrika kuweza kujitegemea kichakula. Ukoloni ndo ulianzisha, lakini baada ya ukoloni wa kimabavu wakaja na ukoloni wa kiakili na kiuchumi. World Bank, Benki ya Dunia, ikalazimisha nchi za Kiafrika ziache na ziharibu mifumo yao ya kuendeleza kilimo chao cha chakula chao wenyewe. Madhara yake tunakuja kuongelea jinsi ilivyoiathiri Malawi hapo mbele.
After colonization ended, we needed new structures to keep these countries where they were. Okay? And the first of those is aid. Okay? We give them aid. Aid for what? Actually, we give them aid to keep repressive regimes in power. That's all.
Anasema baada ya kumaliza ukoloni wakahitaji system nyingine ambayo itaendelea kuwafaidisha wao na nchi za Kiafrika zibaki kuwa zilipo. Kama nilivyosema mwanzo, yani jamani, msije mkasikia jamani kuna misaada ya bure, hakunaga misaada ya bure. Wanatoa misaada kwa sababu ya kuweka utawala au serikali wa kifisadi na kandamizi uendelee kubaki kwenye madaraka. Na nishasema nchi za wakoloni, nchi za mabepari zinapenda serikali fisadi. Unaona ujanja wanaotumia ni hivi, sisi ndo tuna malighafi. Sasa wanatumia ujanja huu ili kupunguza thamani ya hizo malighafi ili wazinunua kwa bei rahisi. Sasa swali la kwa nini nchi zinakopa ni tofauti na swali la kwa nini nchi zina madeni, ni vitu viwili tofauti.
1958. They went further with the pact. You see, we will also print your own money. We will print your money for you.
Na bado akasema sisi ndo tutachapisha hela yenu.
They instituted what they were calling the
Nenda kamtafute huyu mama, huyu ni mwamba. Na kuna huyu mama na kuna mama ambaye ni waziri wa South Africa. Lazima muwajue, lazima muwafuatilie kama kweli wewe ni mpambanaji na wewe ni mzalendo wa Kiafrika.
IBRD, Research, the World Bank, is that no country should grow its own food.
Sikiliza hayo masharti. Hakuna nchi yoyote inatakiwa ilime chakula chake wenyewe ambacho wanakula wenyewe. Sasa kama kawaida ya DJ Sma, tunaenda kwa facts and logic. Tuangalieni takwimu hizi. Asilimia kubwa ya madeni ya Mwafrika yalikopwa kwenye kipindi cha miaka ya 70, 80 na 90. Hatuna hii kitu, na ndio maana wale Ramadhan Brothers baada ya kushinda kule wakalipwa hela wakakatwa kodi. Sasa naomba sasa nikufahamishe madhara ya madeni. Mchina huwa anaweka wazi, na kwenye SGR ya Kenya wameweka wazi, kesi yoyote itapelekwa kwenye mahakama nchini China, mahakama ya Kichina, na itaamuliwa kwa sheria za Kichina. Hizo ni baadhi ya mada chache ambazo utakuja kuzisikia kwenye, nimekuwekea intro, nimekuwekea muhtasari ya mambo ambayo tutaongelea kwenye mada hii. Mmoja watu wenye hekima sana wanasema ukitaka kuficha kitu kwa Mwafrika iweke kwenye maandishi, kwa sababu Mwafrika ni mvivu sana kusoma, Mwafrika ni mvivu sana kusikiliza vitu vyenye kumfungua akili, Mwafrika ni mzito sana kuwekeza kwenye elimu yake. Lakini Fuse, lengo letu ni kuwawezesha wale ambao wameamua kuwekeza kwa ajili ya kujikwamua kiakili, kifikra, kimawazo na kuwakwamua Waafrika wenzao. Na Fuse, napokea sana DM, napokea sana message kwamba niko kimya, kuna matukio mengi sana yanatokea. Kwa kweli nimekumbwa na changamoto ya kiafya, au kwa ufupi ninaumwa. Niko kwenye maumivu makali mno. Nitakuja kuelezea kwa undani kwa Sababu ni muhimu pia niwaelekeze na wanafuse na wao wajifunze. Hiyo nitakuja kuelezea kwenye video yake maalum. Ila kwa sasa hivi kutokana na kwamba sina bima, gharama zimekuwa kubwa sana. Kwa ambao watakuwa na moyo wa kuchangia, tashukuru sana. Namba yangu inafahamika hii hapo, na nitakuja kuelewesha nini kimesababisha na nitoe elimu hii kwa sababu naamini hii ni changamoto niliyokutana nayo, ni mtihani Mungu amenipa kunifundisha mimi ili nije niwafundishe na wanafuse wengine kuepukana na matatizo ambayo pia amenikuta mimi. Kwa hiyo niko kwenye maumivu makali mno, lakini Fuse ndo DJ Sma. DJ Sma nisipofanya chochote kazi ya Fuse inalala. A to Z, mwanzo mpaka mwisho, kila kitu nakifanya mwenyewe. Kwa hiyo najitahidi kubalance, japokuwa ni matukio mengi sana yanatoka nayaona, lakini nashindwa kuyafanyia kazi kwa sababu ya changamoto ya kiafya. Kwa hiyo yoyote ambaye ataguswa na atakuwa na moyo wa kusaidia, basi namba hii hapo, tashukuru. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafuse, kwenye makala yangu kadhaa nishaongelea na ninasisitiza tena, ukiona au ukitaka kujua kipimo sahihi na halisi cha kiongozi yoyote wa Kiafrika ambaye ni mzalendo, ambaye ana nia ya dhati ya kuwakwamua watu wake, ambaye ana nia ya dhati ya kuwanyanyua na kuwawezesha raia wa Kiafrika, zingatia nguvu anayowekeza kwenye elimu. Njia pekee ya kumkomboa na kumkwamua na kumwezesha Mwafrika ni elimu. Leo hii tunafahamu jinsi Dubai, UAE ilivyokuwa advanced na wanafanya vitu ambavyo mpaka tunaona kama ni maajabu kushinda hata nchi ambazo zimeendelea. Wakati miaka ya 70 ukilinganisha na nchi zetu, kuna baadhi ya nchi za Kiafrika, wala usiende mbali. In the 70s Nairobi was way more advanced kushinda Dubai, lakini sasa hivi ni tofauti, ni kati ya mbingu na ardhi. Nimekuwekea hii hapo, soma. Lakini kwa ufupi anachokisema, rasilimali yoyote ya nchi ni watu wake, na especially muhimu ni watu ambao wameelimika katika raia wa hiyo nchi, na maendeleo na mafanikio ya nchi yanaangaliwa kwa kiwango cha elimu ya nchi hiyo. Nelson Mandela anasema, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Elimu ndo silaha yenye nguvu zaidi unayoweza kutumia kubadilisha dunia. Na viongozi ambao wameongea kwa busara hii na kusisitizia umuhimu wa elimu ni wengi, nitakuwa nakuwekea hapo juu, utakuwa unasoma kwa muda wako. Na nimeanza kwa maneno ya binadamu. Sasa tuangalie Biblia na Quran, maandiko matakatifu yanasemaje? As short as possible, kwa nitachukua moja kwenye Biblia na moja kwenye Quran, lakini zipo nyingi sana. Proverbs 16:16 inasema, it's better to acquire wisdom than gold, to acquire understanding is more desirable than silver. Ni bora kupata hekima kuliko dhahabu, na kuelewa ni bora kuliko fedha, yani akimaanisha silver. Yani ukiangalia hii mstari kwenye Biblia Proverb 16:16 ni kama tunaongelewa sisi wa Afrika. Waafrika tuna dhahabu na tuna fedha ambayo ni silver. Wenzetu wazungu wana elimu, lakini kutokana na hiyo sisi wa Afrika hatufaidiki na fedha zetu wala almasi zetu, na wao wenye elimu ndo wanakuja wanafaidika na fedha zetu na almasi zetu. Na kwenye Quran na kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, the excellence of a scholar over another, ubora wa mwanachuoni juu ya mwingine, ubora wa mwanachuoni juu ya mtu wa kawaida mwenye kuabudu ni kama ubora wa mwezi uliopevuka, yani full moon, juu ya nyota. Na kwenye Suratu Zumar aya 9 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Je, wanafanana wenye kujua na wasiojua? Hakika wataelewa wale wenye elimu. Hiyo ni mifano kutoka kwenye maandiko matakatifu ili tuelewe umuhimu wa elimu, na hii ni msingi ambao naujenga kwa ninachokuja kuelezea huko mbele, na tutaelewa kwa nini yanatokea yanayotokea. Maadamu as long as elimu yetu ni ya kumbumbambumba, ni ya kuungaunga, daima na milele tutaendelea kwanza kuburuzwa na kutokuweza kusimamia maslahi yetu. Cha pili ambacho ni kibaya zaidi, tutakapokutana na watu ambao Mungu amewajalia elimu na ni wazalendo na wanafanya harakati ya kumkwamua Mwafrika, tutamuona kama adui, tutamuona kama hajui, tutamuona kama mjuaji na tutampinga. Na by the time tunakuja kurealize kwamba mtu yule alikuwa ni mkweli na alikuwa na nia ya dhati ya kumkwamua Mwafrika, itakuwa too late. Na nishaongelea In details kilichowakuta raia wa Libya baada ya kupelekeshwa na kufanya maamuzi ya hovyo ya kumtoa Muammar Gaddafi. Sisemi kwamba alikuwa ni perfect, alikuwa na mapungufu yake, lakini mema yake yalikuwa ni mengi na faida zake kwa wananchi wake zilikuwa ni dhahir. Ni nchi pekee ambayo ilikuwa haina madeni, ni nchi ambayo elimu ilikuwa bure, nyumba ilikuwa bure, afya ilikuwa bure. Ukimaliza kusoma unawezeshwa, ukitaka kufanya biashara unawezeshwa, ukitaka kwenda kusoma nje unawezeshwa. Ni nchi ambayo walikuwa wanaishi vizuri kuliko nchi nyingine yoyote. Na sio tu faida yake ilionekana kwa Walibya, hata nchi za Kiafrika nyingi zimewezeshwa na Muammar Gaddafi. Lakini raia wao kutokana na kutokuwa na uelewa wakaingizwa kwenye janga ambalo mpaka leo hii wanajuta. Na hii imeonekana na sehemu nyingine nyingi, ikiwepo Afrika na nje ya Afrika. Viongozi wengi wa Kiafrika wameuawa, wamesalitiwa, wamepinduliwa simply because walikuwa wanapigania maslahi ya raia wao. Raia wao wakatengenezewa mazingira ya kuona kama hawafai. Sasa wengi mnafahamu kwamba nilipata fursa ya Mtanzania pekee na Mtanzania wa kwanza kwenda kuchaguliwa na taasisi ya Afromed. Taasisi ya Afrodad ni taasisi ambayo kwa kweli mimi mpaka nakubali ujue nimeipa uzito sana, kwa sababu ni taasisi iliyowekeza kumkwamua Mwafrika, especially Mwafrika wa kawaida, kutokana na umaskini na sababu inayoleta huo umaskini. Na mmoja ya umaskini ambao tunao sasa hivi ambao ni ukoloni mpaka sasa hivi leo tupo, ni ukoloni wa kiuchumi. Sisi bado ni watumwa wa kiuchumi. Hii taasisi imewekeza kwa ajili ya kutoa elimu na kumfahamisha Mwafrika wa kawaida ajue madeni, asili yake, tulipo, tunapoelekea na madhara yake. Unaposikia nchi ya Mwafrika imekopa, what are the implications? Kwa hiyo nilikuwa Cote d'Ivoire, ilikuwa ni safari ya siku 5, tukafanya warsha ya siku 3, nimejifunza mengi sana. Na ilikuwa sio kazi rahisi kukusanya vyote nilivyojifunza ndani ya siku 3 kutoka kwa wabobezi, kukusanya ndani ya makala moja, lakini hatimaye nimeyakusanya na nimeyaweka. Na moja ya faida kuu niliyoenda kule, nimekutana na watu ambao ni wabobezi na ni wataalamu. Moja ya watu amazing kabisa katika watu wengine amazing niliyokutana nao ni Dr. Leila. Dr. Leila ni binti, ni mwanamke, ni Mkenya, ni binti mdogo ambaye kama jina lake au cheo chake tulivyokitaja ni dokta, mbobezi wa sheria na mambo haya, na pia ni mshauri katika serikali ya Kenya kuhusiana na mambo haya. Kwa hiyo baada ya kukutana naye na tukawa tuna chemistry nzuri sana, baada ya kuandaa makala haya nikamtumia akayapitia. Kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi DJ Sma nime-upgrade mambo mengi sana ambayo huwa nayafanya, huwa ni research za kwangu mwenyewe kwa kutumia akili yangu mwenyewe na intelligence aliyonijalia Mwenyezi Mungu, lakini sasa hivi nimepata uwezo wa kupata access ya watu ambao ni wabobezi zaidi kunisaidia katika information hizi. Sasa nataka niweke katika sura ambayo ni nyepesi kwa mtu wa kawaida kuielewa. Tuanze kwanza, unaposikia nchi imekopa, kwa nini nchi zinakopa? Jibu ni fupi sana. Ni mapungufu kwenye pato lake ukilinganisha na matumizi yake. Unakuta budget inayohitajika mfano ni milioni 10, ila nchi imekusanya milioni 7. Inabidi kukopa ili kufidia ile gap, ule mwanya wa milioni 3 ambao ni mapungufu katika budget. Na mapungufu haya yanaweza yakawa kwa sura tofauti ambayo nitakuja kuyaelezea hapo mbele. Sasa swali la kwa nini nchi zinakopa ni tofauti na swali la kwa nini nchi zina madeni, ni vitu viwili tofauti. Na hapa ndo mambo yanapoanza kuwa na ukakasi. Takriban nusu ya deni la nchi za Kiafrika ni deni la mkoloni, na madeni haya yako aina mbili. Ni lazima uelewe, ukoloni ilikuwa ni biashara kama biashara zingine, ila tu ilikuwa ina faida kwa upande mmoja na madhara makubwa kwa upande wa pili, ambaye ni yule ambaye anakoloniwa, those who were colonized, wale waliotawaliwa, na faida zote zilienda kwa mtawala. Wakoloni ili kututawala walihitaji gharama za kuendesha, kama biashara inavyohitaji gharama kuendesha, na wao walihitaji gharama kwa ajili ya uendeshaji wa biashara yao ya ukoloni. Sasa makao makuu ya wakoloni huko Europe wakakopa fedha ili kuweza kufanya biashara zao za ukoloni. Kisha wakaamrisha wasimamizi wa hayo makoloni kuzalisha kipato, na njia walizotumia zilikuwa ni za kikatili mno, kama tulivyokushaona kwa mfano wa King Leopold wa Belgium alichokifanya kwa Wazaire, na kwa ambaye hamjaona nishaandaa makala yenye part 4 za ukatili wa King Leopold Aliofanya Zaire, ikiwepo ni kuua kati ya milioni 10 mpaka 20, yani nusu ya population ya Congo aliua King Leopold. Na nchi zingine walichofanyiwa katika biashara ya utumwa. Ilipofika wakati wa uhuru, na hapa tunaongelea uhuru wa kiardhi. Zingatia uhuru wa kiardhi, maana kiukweli bado tuko chini ya ukoloni, ila sio ule wa kuvishwa macheni na pingu na kutandikwa bakora. Sasa hivi tunatawaliwa kwa njia ya kiuerevu zaidi. Wamekuja na njia ambazo ni za kutumia akili zaidi, na ndio maana nikasema ukitaka kujua kama kiongozi anataka kuamua nchi zake, anawahakikisha wana elimu na wanauelewa, kwa sababu hawa wanaotutawala sasa hivi wanatutawala kiuerevu na kielimu. Sasa katika kukabidhi nchi kuna mikataba mingi ya siri ambayo Waafrika wengi hatuijui hiyo mikataba, na miongoni ya vilivyomo katika hiyo mikataba ni kubebeshwa mzigo wa deni la ukoloni. Yaani kwa ufupi tunalipa kutawaliwa. Mfano, Francophone countries mpaka leo hii zinalipa colonial tax, na sio wao tu, hata sisi nchi zingine asilimia kubwa ya madeni yetu ni tulioachiwa na wakoloni wetu. Nusu ya deni ya Mwafrika ni colonial tax.
The 14 countries which were formerly colonized, formerly but still colonized by the French, they were forced to sign a document that they called the Pact for the Continuation of Colonization. You heard me. The Pact for the Continuation of Colonization. If you want your independence, you must sign this.
Haya ndio nilichokuwa nawaambia. Nchi ambazo, na hapa naongelea francophone countries, lakini ni karibia nchi zote za Afrika, wote walisainishwa mikataba kwamba kama unataka uhuru wako lazima usaini huu mkataba. Tusikilize kwenye huu mkataba kuna nini.
Guinea, Sékou Touré said absolutely not. Mali said absolutely not. France, pack your bags and go on back home.
Angalia sasa, Guinea na Mali walisema hatutaki kusaini huo mkataba.
France could not believe it, could not understand that an African country, these monkeys do not want to be affiliated to France. They said, we will show you. So history tells us France went into those two countries,
Kwa hizo nchi baada ya kukataa, Ufaransa ikasema ha, mnatudindia sisi, ngoja tukuonesheni.
took everything that they thought they had brought to those two countries, including the last teaspoon and chair, proceeded to pour concrete into the sewage pipes, completely devastating the two economies.
Walichokifanya, wakachukua kila kitu ambacho wao wanadhani walikileta pale, alafu wakachukua zege wakamwaga kwenye mfumo ya maji taka na sewage ili kuziblock. Kumbuka hii ni baada ya miaka na miaka na miaka ya kuchukua rasilimali zao na kuua watu wao na kuwafanya watumwa. Zile nchi zilivyokataa kusaini mkataba wao, hichi ndo walichowafanyia.
The then newly appointed president of Ghana, Kwame Nkrumah, in his efforts to rescue these two economies, created the first ever union of any African states.
Umeona Kwame Nkrumah, mzalendo wa kweli, kitu alichokifanya ili kuokoa hizi uchumi, na ndo Waafrika mpaka leo hii tunakosa ni umoja. Alitengeneza umoja wa Ghana, Guinea na Mali.
Ghana, Guinea, and Mali. But what that did was it made the other African countries realize that if they go against France, this was the fate that was waiting them. So what did they do? Where's the page?
Lakini zile nchi zingine ambazo zilikuwa chini ya Ufaransa walipoona na Mali walichofanyiwa wakaogopa, kwa hiyo ikabidi na wao wakubali tu wasaini ile mkataba.
And they signed. What did the pact say? One.
Sasa tuangalie ile mkataba ulisema nini. Cha kwanza,
The pact said, you monkeys, you don't know how to manage your money. So you shall deposit 85% of your bank reserves with the French Central Bank under the control of the French Minister of Finance.
kwa hiyo asilimia 85 ya hela yenu nyinyi nchi ambazo mmepewa uhuru sasa hivi zinatakiwa zije zikae Ufaransa na zitakuwa chini ya mamlaka ya waziri wa fedha wa Ufaransa.
Latest figures are showing this is still going on since 1958. France today is collecting out of Africa over $500 billion before investing.
Na hiyo tangia mwaka 1958 mpaka leo hii bado wanaendelea kulipa.
And when they finish investing this money, for every 14 billion out of Africa, they're recognizing over 300 billion.
France is taking out of Africa trillions of dollars every year, and we, the poor Africans, are gladly giving it. And the same France has the audacity to look at us and call us poor people.
Ufaransa inachukua zaidi ya trilioni kutoka nchi za Afrika. Alafu hao Ufaransa wana ushupavu wa kuita nchi za Kiafrika kwamba ni maskini. Na wazee wetu wakati wanapewa na wakabidhiwa nchi, kwanza walikuwa hawana uzoefu wa mikataba, wengine walikuwa wanasaini wasichokijua kwa kukosa uzoefu na uelewa wa kisheria. Cha pili, walitaka wakoloni waondoke, so walikubali masharti ili mradi tu ule ukatili ambao ulikuwa unaendelea kipindi hicho uondoke. Kwa hiyo wakaona bora nusu shari kuliko shari kamili. Pia cha kuzingatia, nchi changa haina uzoefu wa kuendesha nchi wala hawakuwa na uzoefu wa kukusanya mapato. Matokeo yake ni nini? Wakawa wanahitaji fedha kwa ajili ya kutengeneza serikali, kwa sababu ilikuwa ni serikali mpya, ndo mwanzo nchi imepata uhuru. Na pili, walikuwa wanahitaji gharama kwa ajili ya kuendesha huduma za kiserikali. Sasa angalia wenzetu jinsi walivyo. Hao hao wakoloni wakageuka na kutuambia sisi, nyinyi si mnahitaji hela, mnahitaji muendeshe nchi yenu, sisi tutakopesheni. Ila kwa vile sisi tulikuwa ni wahitaji, yani kwa ufupi sisi tulikuwa tumeshika makali, wao wameshika mpini, masharti na vigezo vilikuwa ni kandamizi. Sasa kama kawaida ya DJ Sma, tunaenda kwa facts and logic. Tuangalieni takwimu hizi. Asilimia kubwa ya madeni ya Mwafrika yalikopwa kwenye kipindi cha miaka ya 70, 80 na 90. Na ukiangalia kipindi hicho ndio kipindi ambacho nchi nyingi sana za Kiafrika zilikuwa kwenye harakati za kujikomboa. Kipindi hichi kilikuwa ni kipindi kibaya sana kwa madeni ya Mwafrika. Deni liliongezeka kutoka bilioni 9.9 mwaka 1970 hadi kufikia dola bilioni 271.9 ilipofikia mwaka 1990. Deni la nje kama asilimia ya pato la taifa ambalo lilikuwa ni asilimia 13 mwaka 1970 ikaongezeka kwa asilimia 112.4 mpaka kufikia 1990. Masharti yalikuwa kandamizi, vigezo vilikuwa kandamizi. Matokeo yake ni nini? Waafrika tulishindwa kulipa haya madeni, na madeni haya yalikuwa ni mzigo mzito kwa serikali za Kiafrika, mpaka ilipokuja mkakati wa Heavily Indebted Countries HIPC Initiative, ambayo ilikuwa initiated in 1996, and then initiative nyingine au mkakati mwingine ambao ulikuwa unajulikana kama the Multilateral Debt Relief Initiative MDRI, initiated in 2005. Mpango wa HIPC ulioanzishwa mwaka 1999 na msamaha wa madeni ya kimataifa. Mpango wa MDRI ulianzishwa mnamo mwaka 2005. Yaani kwa ufupi walimkamua ng'ombe mpaka akashindwa kutembea na ng'ombe yule akakaribia kufa. Then wakafanya hivi, wakaja na msamaha ili ng'ombe aweze kunenepa tena ili aanze kukamuliwa tena. Ila asikudanganye mtu mwanafuse, misamaha hii haikuwa ya bure na haikuwa tu kutokana na roho za huruma. Zingatia kipindi hichi nchi nyingi sana za Kiafrika zilibadilisha sana mifumo yao ya kibiashara na hususan ubinafsishaji wa miradi na rasilimali za kitaifa ambazo zilikuwa zinaendeshwa na mashirika ya serikali. Na kipindi hichi ndo Marekani alipolazimisha nchi zote zifuate mfumo wake. Sasa nakuuliza mwanafuse, je, una join dots? Umeona mtiririko wa kukopeshwa sana miaka ya 70, 80, 90 mpaka kufikia hatuwezi kulipa, alafu ikaja misamaha. Unadhani hii misamaha ilikuja bure tu bila masharti? Mwanafuse, naamini wewe sasa hivi ushakuwa ni mbobezi wa kujoin dots. Join the dots. Wengi sana hamjui kuna kitu kilikuwa kinajulikana kama the Washington Consensus, ambayo ilikuwa ni miaka 1980 in the 80s, ambayo kiufupi ni kuzifanya nchi za Mwafrika kutupa uchumi wake na malighafi zake. Katika vitu vya muhimu sana ambao unatakiwa kuelewa katika Washington Consensus, cha kwanza is privatization. Serikali itoe umiliki wake kwenye rasilimali na biashara, ibinafsishe. Cha pili, deregulate. Serikali iache udhibiti wa sekta binafsi. Yani kwa ufupi, sekta binafsi zinajipangia zenyewe uendeshaji zinavyotaka wao, na hii ndio ikazaa mfumo wa tax evasion, ukupaji wa kodi. Kuna kitu kinaitwa TRE of the tax. Kingine kibaya ni tax Treaties ambayo inazalisha kitu kinajulikana kama double tax, na kuna kitu kinajulikana kama residence rule agreement. Yani kampuni ambayo imesajiliwa nje ya nchi, mfano kampuni ambayo imesajiliwa London au New York au Paris, ikifungua branch yake katika moja ya nchi za Afrika, hawalipi kodi katika nchi hiyo ambayo branch yake ilipo, bali wanalipa kodi kwao kule ilipofunguliwa hiyo kampuni. Kwa hiyo kodi inalipwa London, kwa hiyo kodi inalipwa France, kwa hiyo kodi inalipwa USA. Wanafanya biashara katika nchi za Kiafrika, alafu wanakusanya mapato na kufanya mambo ya kimaendeleo kwenye nchi zao. Sisi kwetu hatufaidiki chochote. Matokeo yake serikali za Mwafrika zinaishia kumkandamiza mzawa kwa makodi mazito, wakati kampuni za nje ambazo zinatengeneza mabilions ya hela hazilipi kodi katika nchi ya Mwafrika, zinaenda kulipa kodi kwao. Sasa hii treaty ukiangalia kwa nje inaonekana kama ni kitu poa. Ile ukiangalia ni makampuni mangapi ya Kiafrika yanafungua branch Ulaya na ni mangapi ya Ulaya yanafungua branch Afrika. Jamani, nyewe wenzetu wana akili sana. Ndio maana nikasema ukitaka kujua kiongozi ambaye ana nia ya dhati ya kumkomboa Mwafrika, aangalia anawekeza vipi katika elimu ya nchi, ya wananchi wao. Wenzetu wana akili sana nyinyi. So haya makampuni makubwa ambayo yanakuja kuwekeza kwa Mwafrika, sisi Waafrika tunaambulia nini? Kuna kitu kinaitwa FDI, Foreign Direct Investment. Yaani ni vitu ambavyo either kinachoambatana na ajira, kwamba raia wa nchi hiyo watapata ajira. Kwa hiyo yule mwenye ile kampuni halipi kodi, ila Mwafrika analipa kodi. Sisi tunapata tu ajira ya Waafrika, labda na kupanga nyumba na vitu vidogo vidogo, ila ile kodi inaenda kule kwenye nchi yao, wanafanya kazi na maboresho na maendeleo kwenye nchi zao. Hii inaitwa tax treaties, tax residence rule. Na kwa bahati nzuri, juzi nimekuja kugundua kwamba nchi yangu, sijajua kwamba kwa nchi zingine ikoje, lakini nchi yangu na Marekani hatuna hii kitu, na ndio maana wale Ramadhan Brothers baada ya kushinda kule wakalipwa hela wakakatwa kodi kule. Ila ingekuwa sisi tuna hii tax agreement au tax treaties, wasingekatwa kodi kule, tungekuja tukakatwa huku. Lakini wengi wanasema, oh, kwa nini hatuna hii mikataba? Tusiangalie faida ya watu wachache tukaacha faida ya watu wengi. Na ninachofahamu kwamba waliomba msamaha wa kodi, wanahusika na sekta hiyo, watadili nayo vipi? Sasa hizi terms, kauli ni za kitaalamu. Kwa lugha nyepesi kuelewa nini matokeo ya haya masharti na makubaliano. Mashirika mengi ya kizungu ndio yanayochimba madini, yanachimba mafuta, yanachukua rasilimali zingine, alafu kwa vile tulishalazimishwa kuderegulate, kutokusimamia, wanachukua hizi mali na kuzipeleka nchini kwao bila sisi kujua uhalisia wa kiwango kilichokuchukuliwa na thamani yake. Kingine, kwa sababu ya tax treaties hawalipi kodi kwa sababu ya double tax rule, alafu wao ndio wanatuambia sisi tumepata mali kiasi kadhaa na tutalipa mgao kiasi kadhaa kwa taifa, na sisi hatuna jinsi ya kupinga haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile sharti tuliyopewa, deregulate, serikali iache kudhibiti.
Inauma mno mkusanye pesa kwa watu maskini, mama lishe, wakina nani kule vijijini, wakulima, mnapata bilioni 269, halafu hizo fedha zote mnazichukulia mnawapelekea wawekezaji wa nchi zingine. Kwa hiyo mnakwenda kutengeneza ajira za watu wengine badala ya kutengeneza ajira za Watanzania. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni chombo la kukusanya hela kwa ajili ya nchi nyingine. Mimi sio mbaguzi, lakini hili linauma. Tumezungumza, tunaimba, sijui nitumie lugha gani.
Kwa hiyo mzungu halipi kodi, ila Mwafrika anakandamizwa na kodi. Na hii ndo maana nchi nyingi za Mwafrika hazifaidiki na rasilimali zao. Wengi tunajua kwa nini sisi nchi za Afrika hatufaidiki na rasilimali zetu, lakini hatujawahi kujua technicalities. Hizi ndo technicalities. Mfano mzuri ni Niger, ndo mzalishaji namba 7 wa uranium, lakini Niger hiyo hiyo ndo nchi namba 7 maskini zaidi katika orodha ya nchi maskini. Alafu kuna kitu kinaitwa value addition. Mali ghafi inapotolewa ardhini inakuwa na thamani ndogo, inakuwa ina limited value, inabidi iwe processed na iwe packaged. Hii inaitwa value addition. Wao wanachokifanya, wanachukua hizi mali ghafi kutoka kwa Mwafrika, Wanazisafirisha kwao, wanaenda wanaziongezea thamani, wanaziprocess, wanazipackage, alafu wanakuja kutuuzia sisi hao hao wa Afrika. Yaani tunapigwa kushoto, tunapigwa kulia. Nilianza kwa kusema elimu ndio njia pekee ya kumkwamua Mwafrika. Na nikisema elimu sio hii ambayo tumekaa tunafundishwa, hii ambayo tumerithishwa na tumepangishwa. Sasa tumeangalia awamu ya kwanza ya madeni kwa Afrika mpaka kufikia kushindwa kulipa madeni miaka ya 90, na wakaja na msamaha uliokuja na masharti ya kijambazi. Tuangalie awamu ya pili ya madeni ya Mwafrika. Mwanzo wa miaka 2000 deni la Afrika lilikuwa around, tunaongelea US dollars 238. Leo hii tunavyoongea imeongezeka kwa asilimia 374.8 kutoka dola 238, kutoka dola 238 mpaka kufikia trilioni 1.3 USD. Sasa nataka tumie logic katika sura ambayo utaelewa. Hiyo ni takriban miaka 23. Huo ni umri wa kijana ambaye wakati kiongozi wa nchi hiyo anakopa alikuwa ni kichanga, ananyonya maziwa ya mama yake. Sasa hivi amekuwa yuko chuo au kama hajasoma yuko mtaani, amekuwa ni kijana wa miaka 23, anakumbana na deni ambalo yeye hakuhusika nalo, anabebeshwa mgongoni kwake kwa njia ya kodi ambazo ni kandamizi. Kama deni hilo limetumika kwenye mambo ya kimaendeleo, well and good. Ila kama deni ile ilifanyiwa ufisadi, then anakuja anabeba yeye mzigo. Da. Sasa tuangalie kiwango cha deni kulinganisha na kipato, debt to GDP ratio. Kati ya 2019 mpaka 2025, miaka mitano tu, Egypt debt to GDP, deni kulinganisha na uchumi wao, wanatumia asilimia 86 ya pato lao kulipa deni. Sudan ratio yao ni asilimia 198. Yaani wanachokipata takriban mara mbili ndio kinachohitajika kulipa madeni. Alafu ngoja niweke nukta kidogo hapa Sudan. Sasa hivi tunavyoongea tunajua kuna vita. Vile vita sehemu mbili zinapigana. Vita vinahitaji silaha, vita vinahitaji gharama, vita vinahitaji uwezeshwaji. Zile silaha, zile gharama, ule uwezeshaji sio wa bure. Wanaopiganisha Sudan zile pande mbili wanazikopesha zile nchi, kama vile Ukraine wanavyokopeshwa na kupewa ile misaada. Na sasa hivi BlackRock, State Street, Vanguard wanamiliki asilimia kubwa ya Ukraine na malighafi zao. Vita vitakavyoisha, Ukraine itakuwa tena sio mali ya wa Ukraine. Same thing kwa Sudan, watakavyomaliza hivi vita watakuwa na mzigo mzito sana wa kulipa hayo madeni. Tunisia asilimia 83 ya pato lao linaenda kulipa deni. Morocco asilimia 70. DRC, Zambia na Mozambique asilimia 100 ya pato lao linahitajika kulipa deni. Debt to GDP ratio. Maana yake ni kwamba hizi nchi DRC, Zambia na Mozambique wanatumia pato lao lote kulipa deni. Inamaanisha nini? Hawana chochote kilichobakia kwa ajili ya raia wao. Sasa jiulize swali, na madini yote ambayo wanao DRC bado pato lao halitoshi na linalopatikana lote linaenda kulipa deni. Na ujanja ambao wanafanya sasa hivi, asilimia kubwa ya wakopeshaji wa Afrika ni wakopeshaji binafsi. Ikishakuwa ni mkopeshaji binafsi, anakuwa hawi regulated na sheria za kimataifa. DJ Sma, siku zote tunaenda facts and logic. Angalia jedwali hili uone tofauti ya ongezeko la deni na ongezeko la pato la taifa. Public debt dynamics, government debt and revenue. Huo mstari wa njano unaoona ni ongezeko la deni, na huo mstari wa bluu unaoona ni ongezeko la pato. Kuanzia mwaka 2000 mpaka leo tunaongelea mwaka 2023. Angalia deni inavyoongezeka, alafu angalia pato lilivyo almost constant, liko pale pale, hata halijaongezeka mara mbili. Kwa hiyo unakuja kuelewa kwamba mzigo mzito wa deni unazikabili hizi nchi. Unadhani ni bahati mbaya? Nimesema hivi na ninasisitiza sana kwa sababu najua umuhimu wake. Ili Mwafrika aweze kujikomboa, ili Mwafrika aweze kujikwamua, ili Mwafrika aweze kupambania na kusimamia haki zake, lazima awe na elimu sahihi, lazima awe na ujuzi sahihi. Lakini Waafrika tutaendelea kuwa na elimu mbovu by design, kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, na tutaendelea kuwa na afya mbovu na hospitali zetu kukosa wauguzi pamoja na madawa kwa makusudi, sio bahati mbaya. Angalia jedwali hili, tunatumia kiasi gani kulipa madeni, Tunatumia kiasi gani kwa ajili ya elimu na tunatumia kiasi gani kwa ajili ya afya. Kijani ni kiwango ambacho tunatumia kwa ajili ya elimu, nyekundu ni kiwango ambacho tunatumia kwa ajili ya kulipa madeni, na bluu ni kiwango ambacho tunatumia kwa ajili ya afya. Sasa kijani ukiangalia inaenda inashuka, ina maana elimu yetu inazidi kushuka, ina maana tutaendelea kutawaliwa kiakili na kiuchumi. Ukiangalia bluu ni kiwango ambacho tunatumia kwa ajili ya afya zetu, utaona iko constant. Alafu utaona kiwango kikubwa kinachoongezeka kwenye mstari mwekundu ni kiwango cha kulipa deni. Sasa hii sio bahati mbaya, ni masharti tunayopewa na wakopeshaji. Yaani wanatuwekea masharti kabisa, tupunguze matumizi katika sekta ya elimu na tupunguze matumizi katika sekta ya afya na tuongeze kodi kwenye nishati ya vitu kama petroli. Ni masharti kabisa wanayotupa. Shida ni kwamba haya masharti yanaandaliwa na hao hao wakoloni na hao hao wakopeshaji, na kutokana na Waafrika na baadhi ya viongozi kutokuwa waadilifu au kutokuwa na choice, inabidi wakubali na kufata.
Sikiliza kwa makini.
Computers become better and better in more and more fields. There is a distinct possibility that computers will outperform us in most tasks and will make humans redundant.
Anasema kadri ya kompyuta inavyoendelea kuwa na uwezo zaidi wa uwerevu wa akili bandia, inafanya binadamu wasihitajike.
And then the big political and economic question
Unajua huwa wanaweka vitu very plain, lakini watu hawapay attention. Sikiliza hii kauli. The big question, political and economic. Swali kubwa la kisiasa na la kiuchumi la karne ya 21.
of the 21st century will be, what do we need humans for?
Swali hilo ni lipi? Kwa nini tunawahitaji binadamu?
Or at least, what do we need so many humans for?
Au kwa nini tunahitaji watu wengi?
Do you have an answer in the book?
Umeona wanavyoweka vitu plain, lakini people don't pay attention, people don't read between the lines. Sasa sikiliza alivyoulizwa, do you have an answer for, je, una jibu ya hilo swali?
At present, the best guess we have
Anatoa jibu, anasema kwa sasa hivi jibu ambalo tunalo,
is keep them happy with drugs and computer games.
keep them happy with drugs and computer games. Wawache wawe ni wenye furaha, wapumbaze kwa kutumia michezo na computer games. Sasa wataalamu wa kuread between the lines, michezo hapa sio computer games. Computer games kaitaja, lakini wanamaanisha mpira, World Cup, Champions League, masumbwi na all other games. Circus, kwa watu ambao wanajua Roman jinsi walivyokuwa na control population, ilikuwa ni kutumia entertainment. Alafu with drugs, kitu kingine, read between the lines. Wanaposema drugs, kwa nini wasiite medicine? Medicine maana yake ni tiba, lakini drugs ina maana mbili. Maana moja huenda ikamaanisha ni medicine, lakini maana ya pili ikawa ni drugs kama drugs ambao kama mihadarati. Kwa hiyo drugs zile au medicine wanazotengeneza na kuziita drugs ni moja ya silaha wanayotumia kupunguza idadi ya watu duniani. Mwanafuse, read between the dots.
Na hii inaendana na ile ajenda ambayo nishaitengenezea makali, ajenda ya kupunguza idadi ya watu duniani. Unapoona kwamba sisi tunapunguza katika kuwekeza kwenye afya, ina maana moja kwa moja afya zetu zitakuwa ni mbovu. Moja kwa moja tutapoteza watu wengi sana kutokana na magonjwa, na ina maana moja kwa moja tutakuwa tegemezi ya misaada ya kiafya ya kutoka kwao. Kwa hiyo madawa ya malaria tutapewa kutoka kwao, chanjo tutapewa kutoka kwao, madawa tutapewa kutoka kwao. Iwapo hivi vitu vyote vina madhara, sisi tunazidi kuumia.
The Knox County Health Department says drug-related deaths accounted for the third largest number of deaths in Knox County in 2017.
Vifo vinavyotokana na madawa ni namba 3 kwa wingi baada ya kansa na magonjwa ya moyo.
Yaani wao wanatengeneza tatizo alafu wao wanakuja na solution. Sasa tuje tuangalie mwaka 2008. Mwaka 2008 kulikuwa na global financial crisis. And of course, wanafuse mnajua hii ilikuwa ni ya kutengeneza. Waafrika tukaanza tena kukopa na kukopa kwa kasi kubwa. Ndani ya miaka 10 tu tuna nchi ziko kwenye hatari ya mzigo wa deni usiolipika. Baadhi ya nchi wamefikia 200% debt to GDP ratio, 200% ya deni kulingana na uchumi wa hizo nchi. Je, unaodhani wanaotukopesha hawajui?
Unadhani viongozi wanaokopa hawajui? Mwanafuse, join the dots. Hivi unajua nchi isipoweza kulipa ni nini kinachotokea? Inakuwa haikopesheki. Matokeo yake ni nini? Ni kuanza kutumia rasilimali ili kupata vipato au kukopeshwa, aidha katika mashirika ya kukopesha au wakopeshaji binafsi. Na wanakuja kuchukua hizo rasilimali, wanatoka huko huko tulipotoka kupewa hiyo mikopo ambayo ilikuwa ni mizito tukashindwa kukopa. Unaona mchezo unavyochezwa? Ng'ombe unalishwa ili uje uliwe. Kwa hiyo matokeo yake ni kukopa aidha kwa wale wale wakopeshaji au kukopa kwa wakopaji wapya kama China. Na masharti ya China ni tofauti na ya mzungu. Tunakuja kuongelea hapo mbele. Sasa ngoja nikufungue macho kama mimi nilivyofunguliwa macho huko Abidjan kwenye Afromedi. Nikabaki naumia sana. Japo sikushangaa ila inauma. Na kuuliza Mwanafuse, naomba uandike kwenye comment, ushawahi kusikia kitu kinaitwa SDR, Special Drawing Rights? Kwanza tuongee kwa nini ilitengenezwa na umuhimu wake. SDR, Special Drawing Rights, ziliundwa kutoa akiba ya fedha wakati wa hali mbaya za kiuchumi, na moja ya malengo yake ni kuongeza uchumi na maendeleo. Akiba hizi zinaweza kutumika kufadhili maeneo muhimu ya kiafya, miundombinu na programu za kijamii na kusaidia maendeleo ya kiuchumi. Sasa SDR imeshawahi kutolewa mara nne. Mara ya kwanza ilikuwa 1970 mpaka 72, awamu ya pili ilikuwa 79 mpaka 81, awamu ya tatu ilikuwa 2009 baada ya Global Financial Crisis, na awamu ya nne, Mwanafuse nisikilize kwa makini hii segment, ni mwaka 2021 baada ya corona. DJ Sma siku zote watu tunaenda facts and logic na kuwekea jedwali hili hapa. Na iliyotolewa mwaka 2021 ndo ilikuwa SDR kubwa zaidi kuwahi kutokea. SDR ya kwanza mwaka 1970 mpaka 72 ilikuwa bilioni 9.3, 79 mpaka 82 katika awamu, mpaka 81 katika awamu ya pili ilikuwa ni 12.1, 2009 ilikuwa ni bilioni 182.7, awamu ya nne ya mwaka juzi ambayo ni 21 ilikuwa ni dola bilioni 456.6. Sasa angalieni hizi takwimu alafu mtamuelewa DJ Sma ninapokuambieni hili swala la madeni ni ukoloni mamboleo. Tuangalie ziligawanajwe. Dola bilioni 400 zilienda katika nchi ambazo ni tajiri. Dola milioni 230 zilienda katika nchi ambazo zina kipato cha kiwango cha kati. Dola milioni 21 tu zilienda katika nchi ambazo ni low income, zenye kipato kidogo, na dola bilioni 33 zikaenda kwa AFRIKA kwa ujumla. Yani AFRIKA nzima na nchi zake 54 zikapokea dola bilioni 33 tu. Sasa SDR iliyotolewa mwaka 2021 ilikuwa ni dola 650 bilioni. Hapo nyuma nilikosea, ulimi uliteleza, nikasema ni 400 bali ni 650. Angalia unafiki na double standards na ubinafsi wa mabeberu. Theluthi mbili zilienda kwenye nchi tajiri, yani mwenye nacho anaongezewa. Theluthi, yani dola bilioni 200 zilienda katika nchi zenye uchumi wa kati, yani hawa wanajiweza. Makapikapi yaliyobakia, yani bilioni 50 kati ya 650 ndo zikaenda kwa maskini. Na wengi mkisikia maskini mnadhania AFRIKA. Hapana. Kwenye hiyo bilioni 50 AFRIKA iliambulia bilioni 33 tu. Kwenye lile fungu la bilioni 650 AFRIKA nzima tulipewa bilioni 33 tugawane. Mwanafuse, naomba niandikie kwenye comment, bilioni 33 ni asilimia ngapi ya bilioni 650? Naomba niandikie kwenye comment. Ushawahi kusikia ule usemi wanasema mbwa kala mbwa? Waafrika wenyewe kwa wenyewe hatuna usawa. Theluthi ya hiyo SDR ilienda kwenye uchumi kubwa AFRIKA, ambazo ni nchi tatu tu, Nigeria, Egypt na South Africa. Kilichobakia ndo zikaachiwa hizo nchi zingine zote za AFRIKA zigawane. Sasa naomba nikuulize swali Mwanafuse, ushawahi kuisikia SDR? Na je, nchi yako ilipokea SDR? Na je, walitumia SDR? Naomba niandikie kwenye comment section. Sasa naomba nikuulize swali lingine. Je, baada ya kuona mgawanyo wa SDR, unaamini hizi nchi zina nia ya dhati ya kuzisaidia AFRIKA kujikwamua kiuchumi?
Kila siku tunasikia poverty reduction na poverty eradication, kwamba kupunguza umaskini pamoja na kufuta kabisa umaskini. Ni miaka mingapi wewe mwanafuse ushawahi kusikia hizi nchi zinakuja na mikakati ya kuondoa umaskini kwa Mwafrika? Sasa baada ya kuona umgao, unaamini kwamba kweli wana nia ya kutukwamua na kututoa kwenye umaskini huu? Sasa naomba sasa nikufahamishe madhara ya madeni. Unaposikia nchi imekopa, unaposikia nchi inadaiwa, nini madhara yake? Cha kwanza cha muhimu zaidi ni kupunguza bajeti ya huduma za umma kama afya na elimu, na baadhi ya wakopeshaji huweka kabisa hili kama sharti katika mikopo yao. Deni hupimwa against GDP. Mfano, kuna nchi hutumia 80% ya pato lake la taifa kulipa deni. Sasa jiulize, hiyo 20% iliyobakia unaifanyia nini? Utalipa mishahara ya wafanyakazi wa umma? Utamlipa nani? Utamlipa mwalimu? Au utalipa wauguzi? Au utalipa jeshi? Au utalipa polisi? Au utalipa iende ikatumike kujenga barabara au kusambaza umeme na kuondoa tatizo la umeme au kuboresha mifumo ya maji? 20% unaitumia wapi? Je, utapeleka dawa hospitali au utajenga shule? Utajenga barabara au utazalisha umeme? Katika vitu vinavyotuumiza sisi wa Afrika na kuturudisha nyuma ni madeni, na kadri mnavyokuwa na deni kubwa, basi ujue ndo kadri huduma za kijamii zitakavyodhoofika. Naomba nikuulize Mwanafuse, je, unajua nchi yako wewe Mwafrika deni lake ni asilimia ngapi ya GDP? Inatumia asilimia ngapi ya pato lake kulipa deni? Tukutane kwenye comment section. Najua kuna wale wanaosema ila mbona hata nchi za Ulaya na Marekani zinakopa na zina madeni na mambo yanaenda. Kwanza tambua kwamba madeni yao ni kwa sarafu zao, hawaathiriki kama sisi. Mfano, deni la miaka 20, wakati tunakopa dola moja ilikuwa ni sawasawa mfano wa shilingi 1000. Baada ya miaka 5 ile dola ikapanda kufikia 1500. Baada ya miaka 10 dola ikapanda ikawa shilingi 3000. So tunajikuta tunalipa zaidi ya kiwango tulichokopa. Na huwa ni wajanja, wanatubana tusilipe kwa rate ya kipindi cha kukopa. Ni nchi chache sana na ni watu wachache sana wa Afrika ambao huwa wanawabana wakopeshaji kulipana, kwa sababu kuna kifungu ambacho kama una wasimamizi wazuri katika kukopa, mnaweza mkaweka kifungu tutalipana katika rate ya kipindi cha kukopa, au mkaweka flexibility fulani ndogo iwapo itapanda au itashuka. Kingine, unajua ni rate au ni asilimia ngapi ya riba tunalipa katika hiyo mikopo? Wao wazungu wanakopa kwa riba ndogo sana, sisi riba yetu ni kichaa. Na naomba niamini mimi Mwanafuse, wala usidanganyike ukisikia nchi ya Kiafrika ikisema oh, tumekopa kwa riba nafuu. Nitakuelewesha hapo mbele ujanja unaotumika. Na naomba uelewe kitu kimoja, mikopo ni biashara. Wenzetu wanatukopesha ili wapate faida, na ukichimba kwa undani utakuja kugundua sisi tunalipa riba zetu na riba zao. Na maanisha nini? Mfano, wao wakikopa kwa riba ya 1%, sisi wanatukopesha kwa 10%. Kwa hiyo wanatumia faida ya riba tunayolipa sisi kwenda kulipia riba yao. Ukiangalia nchi kama Japan ina asilimia kubwa zaidi ya kukopa kushinda Marekani, ila ukiangalia masharti yao na riba yao ni ndogo mno. Same thing kwa Marekani na same thing kwa nchi nyingi za Ulaya. Kingine, wao wanatupa makaratasi, pesa yao ni fiat currency, it's not backed by gold or commodity, na hao hao ndo wanaochapisha hizo hizo hela zao. Sijui unaelewa mchezo ulivyo. Nchi inakukopesha na inakopesha kwa sarafu zao ambazo ni fiat currency, ambazo hazina security yoyote ya gold or commodity, na wao wao ndo wanazichapisha hizo hela zao ambazo wanatukopesha sisi. Unaona mchezo unavyoenda?
1958. They went further with the pact. You say, we will also print your own money. We will print your money for you.
Na bado akasema sisi ndo tutachapisha hela yenu,
They instituted what they were calling the CFA, special currency for the African countries, and that only France can print that money for you.
na Ufaransa peke yake ndo ana mamlaka ya kuprint hela hiyo.
They went on to say all the contracts, large contracts, public and private, French companies have the first right of refusal. All your minerals discovered, yet to be discovered, France has the first right of refusal.
Nitaishia hapa, lakini anamalizia anasema kwamba katika hiyo mikataba ikasema kwamba Ufaransa ndo ana mamlaka ya rasilimali zenu zote, mikataba yenu yote ya binafsi na ya kiserikali. Sisi ndo tutaamua kama tukisema hatutaki kufanya hizo kazi na hiyo mikataba, ndo tutaruhusu watu wengine wafanye, lakini Serikali ya Ufaransa na makampuni ya Ufaransa ndio yana haki. Hii ni kwa ufupi, nenda kamtafute huyu mama, huyu ni mwamba. Na kuna huyu mama na kuna mama ambaye ni waziri wa South Africa. Lazima muwajue, lazima muwafuatilie kama kweli wewe ni mpambanaji na wewe ni mzalendo wa Kiafrika.
Sisi wa Afrika hata makaratasi yetu tunachapishiwa na hao. Yaani hata hela zetu hizi za makaratasi na shilingi na nini, wao ndo wanaotuchapishia sisi. Alafu wanatumia hizo karatasi zao fiat currency kupata rasilimali zetu sisi. Yaani mtu anakupa karatasi alafu anaondoka na dhahabu.
Thank you. I have a question. What's the difference between the U.S. debt and the debt that African nations own? Because the U.S. debt doesn't keep the U.S. from being one of the leading powers of the world, but then African nations can't make it because of that debt that is strangling them.
Huyu mdada akauliza swali la msingi sana mpaka ukimwangalia Profesa Michael Hudson ametabasamu kwa kupenda ile swali. Kasema kuna tofauti gani kati ya deni la Marekani ambalo deni hilo haliwazuii wao Marekani kuwa superpower, tofauti na deni la sisi wa Afrika ambalo linatukaba koo, tunashindwa kuendelea kwa sababu ya madeni yetu. Sikiliza anavyoeleza.
The first question is a very important question. What makes African and third world debt different from the American debt?
Anasema kwanza tuangalie kuna tofauti gani ya deni la Mwafrika na deni la Marekani.
Number one, America is never going to pay its debt. It doesn't have to. Its debts are in its own currency. We can simply print it.
Anasema kwanza Marekani haitokuja kulipa deni lake kwa sababu haihitaji kulipa deni lake, kwa sababu deni lake ni kwa sarafu zake. Wanachohitaji kufanya ni kuprint sarafu zao tu, umeelewa? Marekani ndo anaiprint dola yake. Hakuna nchi ya Kiafrika ambayo ina print hela yake.
The African debt is not in its currency.
Sikiliza, anasema deni la Mwafrika haliko katika sarafu zake. Utasikia Mwafrika kakopa, tumechukua mkopo wa dola bilioni kadhaa, tumechukua mkopo wa euro au wa yuan kiasi kadhaa. Hatuchukuagi mikopo ya hela zetu za Kiafrika.
The African debt is in U.S. dollars. Africa has to earn the U.S. dollar.
Sasa anasema madeni yetu ni kwa US dollar. Ili sisi tupate US dollar inabidi tuifanyie kazi kuipata US dollar.
And the only way it can earn the U.S. dollars
Nasikiliza, anaeleza kitu cha muhimu sana. Anasema na njia pekee ambayo Afrika inaweza kuipata hiyo US dollar, nadhani mnajua kwamba nchi zetu sasa hivi kuna uhaba mkubwa sana wa dola. Kwa hiyo njia ya pekee ya Mwafrika kupata US dollar ni hii hapa, sikiliza.
is not to be assassinated for growing its own food
Ni kuuawa kwa kulima chakula chake wenyewe
and becoming independent
na kuwa wanaojitegemea wenyewe,
and doing something that the United States does not like. The principle
Na hizi nchi za Kiafrika haziwezi kufanya chochote ambayo Marekani hataki, kwa sababu yeye ndo ametukamata na dola anayo yeye, na sisi ili tuipate hiyo dola inabidi tufuate masharti yake. Ndo maana pale mwanzo nikasema hakuna mkopo wa masharti nafuu. Hata ukiambiwa bana deni asilimia ya riba ni moja pointi ngapi au ni 2, ujue kuna masharti mengine yamejificha huku. Wenzetu wajanja sana.
underlying the foundation of the World Bank, the International Bank for IBRD, Research, the World Bank, is that no country should grow its own food.
Sikiliza hayo masharti. Hakuna nchi yoyote inatakiwa ilime chakula chake wenyewe ambacho wanakula wenyewe.
Africa and the third world should only grow export crops.
Afrika na nchi za kimaskini, chakula pekee ambacho tunaruhusiwa kulima ni export crop kwa ajili ya kulima. Ni nchi ngapi za Kiafrika sasa hivi tuko busy tu, unasikia bana, tumelima kahawa tunauza nje, tumelima korosho tunauza nje, tunalipa pamba tunauza nje. Nadra sana, sio kwamba hatulimi, lakini kiwango chake ni kidogo sana cha idadi ya chakula ambacho tunalima sisi. Ndio maana unasikia kuna uhaba wa sukari, unasikia kuna uhaba wa mafuta, unasikia bana sijui tuna uhaba wa chakula. Kwa nini na wakati tuna uwezo wa kulima wetu? Ni kwa sababu ni system iliyoandaliwa makusudi.
To export, in order to have an oversupply of cocoa and other tropical raw materials, to keep down the price, they must buy their grain from the United States.
Unaona ujanja wanaotumia ni hivi, sisi ndo tuna malighafi. Sasa wanatumia ujanja huu ili kupunguza thamani ya hizo malighafi ili wazinunua kwa bei rahisi. Ili sisi tupate dola ya Marekani au euro, inatakiwa sisi tuuze bidhaa zetu nje. Ndio maana unasikia what's your export, mnauza nini nje? Na kuna kitu ya supply and demand.
Bidhaa ikiwa nyingi sokoni, thamani yake inashuka. Kwa hiyo kwa vile nchi zote za Kiafrika na maskini tunalazimishwa kulima vyakula kwa ajili ya kuexport, kwa vile inakuwa wote tunalima kwa pamoja, thamani yake inapungua kwa sababu inakuwa ni nyingi sokoni. Kwa hiyo thamani inashuka na sisi tunategemea chakula tuchukue kutoka nje.
Or Europe, so that if they do something that we don't like, we can do what America tried to do to China in the 60s. We can sanction them. We can say, we're going to starve you. We're going to not export any grain to you.
Anasema hii imetengenezwa by design. Huu ni utumwa by design, kwamba sisi tutegemee chakula chetu kutoka nje, na nadhani nchi mnajua sasa hivi kuna uhaba wa mara wa sukari, mara wa mafuta, mara wa chakula na vitu vingine. Kwa hiyo ile ni control, ili sisi tunapoenda kinyume na masharti yao wanatuwekea vikwazo kwamba hatukuuzieni hichi chakula. Na ametoa mfano, hichi ndo Marekani walichojaribu kuwafanyia China miaka ya 60, na Mchina ndo baada ya kufanyiwa hivi akakaa, viongozi wao walikuwa na akili, wakakaa wakasema huu ni ujinga huu, hatuwezi. Wakakaa wakajifungia, wakajitoa muhanga, wakatengeneza system ambayo wao ni wanajitegemea wenyewe. Angalia Mchina aliyoko sasa hivi.
So owing their foreign debt in dollars means that they have to somehow sell something that the United States wants, not what they want.
Anasema kwa hiyo sisi kuchukua madeni kwa dola inamaanisha kwamba inabidi tuwe na kitu ambacho Marekani anahitaji na washirika wake, ili ndo tuipate ile dola, ili tuweze kulipa deni letu.
I think the most evil organizations in the world today are the World Bank and the International Monetary Fund.
Profesa Michael Hudson anasema mimi naamini taasisi ambazo ni ovu zaidi, zenye uovu zaidi duniani sasa hivi ni IMF na World Bank. Naomba nikuulize wanafuse wa Afrika tunakopa wapi?
And my book, Super Imperialism, that I wrote in 1972,
Na kuna kitabu hichi na kushauri wanafuse muende mkakisoma, Super Imperialism. Michael Hudson profesa alikiandika mwaka 1972. Sasa tunakuja kwenye swali lingine la msingi sana. Kwa nini Waafrika tunashindwa kulipa madeni? Jibu ni very simple. Ni ufisadi. Na ufisadi uko aina mbili. Ufisadi wa kwanza ni viongozi mafisadi wanaochukua madeni ya hovyo kwa vile wao wanapata maslahi binafsi. Na ya pili ni ufisadi wa kimfumo, mifumo ya ufisadi inayopelekea tupoteze kipato. Sasa jiulize, kama shida ni ufisadi, kwa nini bado wakopeshaji wanaendelea kutukopesha na wakati wanajua kabisa hizi nchi tukizikopesha hawataweza kulipa na hizi nchi zinafanya ufisadi kwa tunachowakopesha? Jibu ni very simple. Wakoloni wanapenda sana viongozi mafisadi kwa sababu ni rahisi wao kuwarubuni ili wasaini mikataba mibovu inayoumiza Mwafrika na kuwafaidisha wao. Na sio hicho tu, sio kwamba wanawapenda tu, bali huwa wanawalinda hawa viongozi mafisadi na huwa wanawafadhili kuendelea kubaki madarakani au kuwaingiza madarakani. Mara ngapi tushaona viongozi wazalendo wakiuawa na watu wao wa karibu au kupinduliwa au kuvamiwa, kisa walisimamia maslahi ya Mwafrika. Mifano iko mingi sana, viongozi wa Afrika wazalendo waliosalitiwa, kuuawa na kupinduliwa na watu wao wa karibu. Ni utamaduni wa DJ Sma kuja na facts and logic.
The main reason we went into Iraq, I believe, my opinion, was to stop Saddam Hussein from backing the dinar with gold.
Anasema sababu ambayo yeye anaamini huyu ni mwanajeshi walienda Iraq ni kwa sababu ya kumzuia Saddam asitengeneze dinar ambayo it's backed by gold, ina ulinzi wa dhahabu.
Thus unseating the petrodollar from the OPEC agreement.
Matokeo yake au madhara yake ingiua petrodola.
And then we had to do the same to Libya and Syria and Lebanon and Yemen. We're going to do it to Iran too.
Ametaja hizo nchi, amesema pia walizifanyia hivyo na wana mpango wa kuifanyia Iran hivyo hivyo.
Because the bankers want to protect the right to print these worthless trash paper currency
Anasema kwa sababu bankers, haya ndio yale mashirika makubwa, yanataka kulinda nafasi yao ya kuendelea kuprint trash money, makaratasi haya yasiyokuwa na thamani.
units. So other countries have to use them to buy oil. And if they choose to use something other than the US dollar, well, $850 billion military comes their way.
Anasema iwapo nchi zingine zitaamua kutumia sarafu nyingine tofauti na dola au washirika wake, then
The military industrial complex inakufa. Kwa hiyo ujumbe ni kwamba kwanza, hayo makaratasi yao hayana thamani, wao wenyewe wanaya print wanavyotaka na wana control dunia nayo. Cha pili, mtu yote ambaye anajaribu kuja na sarafu ambayo either gold backed or commodity backed, watampiga vita kadri inavyoweza. Tunajua kwamba mwisho wa siku walisema kwamba tulikosea, Saddam hakuwa na silaha za maangamizi, and it's the same thing. Kote, hata Libya wangesema ukweli, kwa nini wameingia Libya? Libya ni kwa sababu Muammar Gaddafi alikuwa yuko tayari kutumia uwezo wake na pesa za Libya kwa ajili ya kuandisha the African dinar ambayo it will be backed by gold. Kwa hiyo as long as wao ndo wanatuprintia hayo makaratasi, wataendelea kuchukua rasilimali zetu bure kwa sababu wao wanaprint makaratasi.
Naomba Mwanafuse niandikie kwenye comment section mifano ya viongozi wazalendo waliopigania maslahi ya Mwafrika wakasalitiwa na watu wao wa karibu, wakapinduliwa, wakavamiwa na kuondolewa simply because walikuwa ni wazalendo. Sasa kama Mwafrika wa kawaida, ni nini cha kufanya na ni nini cha kujua na ni nini cha kuzingatia kila unaposikia nchi yako imekopa? Kwanza tuelewe, serikali za nchi ya Mwafrika ni wawakilishi wa raia wa nchi zao. Ni wajibu wao wanapofanya mikataba kuhakikisha kuweka maslahi ya raia wao na nchi zao mbele na kuzilinda, sio maslahi ya viongozi au maslahi ya watu wachache. Pia wana wajibu wa kupima weight to cost benefit when contracting loans. Wanatakiwa angalie faida ya ule mkopo na gharama ya ule mkopo. Je, vinaendana? Mikataba yote iidhinishwe na bunge na bunge lifuatilie utekelezaji na usimamizi wa miradi iliyotokana na hiyo mikopo, kwa sababu wasipofuatilia, kukiwa kuna ufisadi, mwisho wa siku Mwafrika ambaye ni raia wa kawaida ambaye anawakilishwa na hao wabunge ndo anayebeba huo mzigo. Na nadhani wengi wetu tunajua kwamba wabunge wengi wa Kiafrika hawalipi kodi, wana misamaha ya kodi. Na yote hayo yanatakiwa yawekwe wazi kwa raia kuona na kufuatilia kinachoendelea, kwani wao ndo walipa kodi halisi. Yule mama ntilie, yule kondakta wa daladala, yule dereva wa malori, yule mwalimu anayefundisha shule za serikali, yule mwendesha bodaboda, yule mfanyakazi ambaye anakatwa kodi kwenye pato lake, yule mama anayeuza mboga mboga na vitumbua, yule mbeba zege na yule mfagia barabara. Hao ndo wanaolipa kodi, hao ndo wanaobeba mzigo wa kodi. Kwa hiyo ni wajibu viongozi kuhakikisha wanakuwa wawazi kwenye ile mikataba na ile mikopo ili raia wao wajue kinachoendelea. Pia ni muhimu sana kuweka wazi na kubainisha terms and condition, ni masharti na vigezo ya mikataba ile. Na pia wanatakiwa kushauriana na wataalamu wengine nje ya serikali kuchukua maoni yenye tija kwa kutambua kikamilifu kuwa ni wananchi ambao watalipa fedha hizo za mikopo, na hivyo kuhusika kwao na serikali kama mtu binafsi, mashirika au asasi za kiraia kwenye masuala ya deni la kitaifa ni jambo halali na linatakiwa lilindwe kikatiba na kisheria. Mikataba ni haki za binadamu za raia za Mwafrika. Sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja, nchi kadhaa za Kiafrika zimeanza kutoa dhamana za kimataifa kwa wawekezaji. Takwimu za Benki ya Dunia zinaonyesha kuwa kiasi cha dhamana hicho kiliongezeka kutoka bilioni 18.3 mwaka 2008 hadi kufikia bilioni 77 mwaka 2016. Leo tuko mwaka 2024. Imeongezeka kiasi gani? Na kiasi cha dhamana zinazotarajiwa kuiva mwaka 2018 ni dola bilioni 25. Na baadhi ya nchi za Kiafrika kama vile Ghana, Msumbiji, Zambia, Rwanda, Senegal na Tanzania zinatafakari kufanya marekebisho ya mikopo hii. Tuangalie mifano na mikataba ya madeni. Kwanza, kwa nchi za Kiafrika, sio zote, kuna sheria inaruhusu mtu yoyote kuomba kupewa taarifa zisizo nyeti, yaani taarifa zinazohusiana na usalama wa nchi. Kwa hiyo ukiacha taarifa hizo, taarifa zinazohusiana kama na madeni, budget, katiba na zinginezo. Kwa hiyo Mwafrika una uhuru na una haki ya kupewa taarifa hizi. Kwa hiyo una haki na ni wajibu wako kutumia uhuru huu. Iwapo utafanikiwa kupata, hivi ndio vitu unavyotakiwa kuzingatia. Ila hata kama hujapata, ukisikia siku yoyote nchi fulani imekopa, fuatilia haya masharti na hali za kisheria, yani terms and conditions. Sehemu hii ni muhimu sana kuchunguza vipengele maalum vya kisheria vya mkataba wa mkopo, ikiwa ni pamoja na kiasi na viwango vya riba, mpango wa ulipaji, dhamana ni kitu gani, matokeo ya kushindwa kulipa hiyo deni ni kitu gani, Mbinu gani zinatumika kusimamia miradi hiyo? Na kuna kipengele kingine cha muhimu sana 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 sana, vipengele vinavyohusisha uuzwaji au uhamishaji wa mkopo kwa wahusika wengine. Yaani hapa namaanisha nini? Nchi inaweza ikakopeshwa kutoka na taasisi fulani binafsi. Ile taasisi inaweza ikauza deni lile kwa taasisi nyingine. Sasa hapa kuna mambo mengi sana. Kama sheria haijawekwa, basi mkopaji atajikuta analipa gharama za uuzwaji ule deni, faida inayopatikana na mnunuzi mpya, na mnunuzi mpya anaweza akabadilisha masharti na kuanza kukaza kwa mdaiwa simply because masharti na vigezo havijawekwa wazi. Kwa hiyo ikiuzwa, kama ulikuwa unatakiwa kulipa 10%, aliyenunua sikalipa ile 10% na yeye anataka faida, kwa hiyo anaweza akaongeza 10% zingine. Kwa hiyo mkajikuta mnalipa 20% badala ya 10%. Maana deni la nchi yetu linaweza likauzwa kwa mtu mwingine na thamani ya deni lile likaongezeka, mkajikuta mnalipa mara mbili mpaka tatu mpaka tano zaidi ya thamani ya lile deni. Yaani ndugu zanguni, hawa wakoloni ni wajanja sana na wana mbinu nyingi sana. Ni mara ngapi katika nchi za Mwafrika utasikia hoteli fulani ilianzisha ikiwa na jina fulani, baada ya miaka kadhaa inauzwa, inanunua kampuni nyingine, inaendesha ile hoteli, baada ya miaka kadhaa inauzwa, inachukua kampuni nyingine, inaendesha ile. Yote ni baadhi ya mbinu za kukwepa kodi na uwajibikaji. Ndo maana nilianza kwa kusisitiza elimu kwa Mwafrika ndo kitu muhimu na njia pekee ya kumkwamua Mwafrika. Muhimu sana kujua cost to benefit ratio ya deni lile. Na kingine, kuna baadhi ya nchi ambazo imekuwa proven na iko wazi, kiongozi alikopa ili apate hela za kwenda kusafiri kwenda Singapore. Baadhi ya nchi zinakopa ili kupata hela kwa ajili ya kampeni. Kitu kingine mnachotakiwa kujua unaposikia nchi ya Kiafrika imekopa, mnatakiwa kujua kwanza, je, lile deni linalipika? Na muhimu zaidi kujua hali ya sasa hivi ya deni ambayo nchi hiyo inayo ukoje, kabla ya kuongeza lile deni jipya. Maana kuna deni linalolipwa na kuna deni ambalo halijawa matured bado, litakuja kulipwa na tunaongeza deni lingine. Je, uchumi wa nchi hiyo unaendana na deni hilo? Je, GDP to debt ratio ikoje? Riba ni kiasi gani? Je, ni kubwa? Kwa sababu kama nilivyosema, deni ni biashara. Je, ikiwa na riba ndogo, fuatilia na chunguza, utakuta kuna vigezo na masharti maalum vimewekwa. Mfano, utakuta mkopo wa kujenga barabara. Kwa hiyo utasikia bana, tumepata mkopo masharti nafuu, ila ukifuatilia, ukichunguza, unakuta kampuni inayojenga ile barabara inatoka nchi husika, mali ghafi yani materials zinazotumika kujenga ile barabara zinatoka nchi fulani, watumishi wanaokuja kufanya kazi ya kujenga hiyo barabara wanatoka nchi fulani. Kumbe kwenye masharti na vigezo vimewekwa pale. Kwa hiyo kuna njia za kijanja za kuifaidisha ile nchi, hata kama kwenye mkataba mmeambiwa mnachukua mkataba wa masharti bei nafuu, ila ukija ukijumlisha gross or net profit anayoipata faida kwenye ule mkataba kwa ujumla, tunarudi kule kule, inakuwa ni deni kandamizi. Na huwa ni wajanja, unakuta kampuni imesajiliwa Cayman Islands, kwa hiyo kwa juu juu haina uhusiano na nchi ambayo imetukopesha, ila ile ni zuga. Na kuna kipengele kimoja ambacho ni cha muhimu sana, na mimi binafsi kama DJ Sma, kama sio swala la ulinzi la usalama wa taifa lile, taifa ambalo limehusika na kukopa na ni mkopo kwa ajili ya miradi ya umma, naamini hakitakiwi kabisa kuwepo kipengele hichi. Na kipengele hichi ni kipengele cha non-disclosure, yani kutokuweka wazi mkataba ule. Yani mimi nikiona tu kuna non-disclosure kwenye mkataba, moja kwa moja najua kuna magumashi hapo, moja kwa moja najua kuna ukandamizi hapo, na moja kwa moja DJ Sma najua viongozi waliohusika kusaini mkataba ule, Mungu anawaona. Maana naamini haikitakiwi kuwepo kwenye hichi kipengele. Mfano, mkopo ni wa kujenga barabara. Kwa nini kuwe kuna NDA? Kwa nini mkopo uwe siri? Kwa sababu unajenga barabara kwa ajili ya raia. Sasa kwa nini ule mkataba uwe wa siri? Kwa nini kuwe kuna NDA? Kingine unachotakiwa kuzingatia ni dhamana. Tambua mali yoyote iliyowekwa kama dhamana kwa mkopo. Unatakiwa ujue mali yoyote iliyowekwa kama dhamana kwa mkopo na hali ya kuichukua iwapo itatokea mdaiwa hajatimiza masharti. Niliongelea hapo nyuma ujanja unaotumika na wakoloni. Kuna baadhi ya mikataba huwekwa wazi, ila ukichunguza inaashiria ndani ya mkataba kuna mkataba mwingine wa pembeni ambao unajulikana kama auxiliary agreement, na masharti yote muhimu huwa zinawekwa kwenye hiyo auxiliary agreement, mkataba wa ziada au nyaraka za ziada ambazo zinawekwa vitu vyote vipengele vya muhimu, alafu ndo huwa inawekwa NDA. Kwa hiyo mnaweza mkaletewa mkataba Mkaona uko wazi, lakini ukifuatilia tu utakuona kwamba kuna auxiliary agreement, kwamba imeandikwa iwapo itatokea sintofahamu kati ya mdai na mdaiwa itatatuliwa kama ilivyokubaliana kwenye kifungu namba 57. Ukifuatilia kifungu namba 57 hakipo katika mkataba, kumbe iko kwenye auxiliary agreement, nyaraka za ziada zilizofichwa. Wenzetu ni wajanja sana, na ndio maana tunahitaji sana elimu na tunahitaji wasimamizi wenye elimu kusimamia hivi vitu. Kwa hiyo masharti yote muhimu huwa yanawekwa kwenye ile auxiliary agreement. Sasa huwa kuna kipengele kinaongelea ikitokea kutokuelewana, kesi itasikilizwa wapi na kwa sheria gani ndio itakayoamua sintofahamu hiyo. Mfano, kwenye mkataba wa SGR wa Kenya iko wazi, na ndio maana nikasema Wachina mikopo yao na masharti yao huwa yako tofauti. Mchina huwa anaweka wazi, na kwenye SGR ya Kenya wameweka wazi kesi yoyote itapelekwa kwenye mahakama nchini China, mahakama ya Kichina, na itaamuliwa kwa sheria za Kichina. Kwa hiyo iko very black and white. Ila mikataba mingi ya wazungu huwa wanaziacha opaque, wanaziacha waziwazi au wanaweka kwenye auxiliary agreement. Kwa hiyo kuna ujanja mwingi sana ambao unatumika. Na mikopo ya China huwa wanataka collateral, kwamba iwapo mtashindwa kulipa deni hili, tunahitaji kitu ambacho kitaturudishia hela yetu. Kwa hiyo unakuta labda mtaweka airport, mtaweka bandari au miradi na rasilimali zingine. Sasa hii sio kitu kibaya na pia sio kitu kizuri. Nasema sio kitu kibaya kwa nini? Kwa sababu iko wazi, wameweka wazi, hawajaweka ujanja ujanja. Na sio kitu kizuri kwa sababu viongozi wengi wa Kiafrika na ufisadi wao wanapo misuse ile mikopo na serikali ikashindwa kulipwa, ndio wanayopelekea serikali ya China kuja kuchukua zile miundombinu au rasilimali. Sasa mzungu huwa anaweka, anaificha ficha, unashangaa tu kampuni fulani imeingia mkataba na serikali fulani kwa ajili ya kuchimba madini sehemu fulani, kampuni fulani imeingia nani kwa sababu ya kusupply gesi na petroli na nishati kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo huwa wanatumia vigezo, lakini wao wanavificha. Ndio maana wahenga wanasema bora jini likujualo kuliko lisilokujua. Likujualo halikuli likakumaliza. Kwa hiyo madeni ya Mchina kwanza huwa hawaweki masharti, punguzeni matumizi yenu kwenye afya au elimu, au tunataka mtu fulani afanye hivi, au mruhusu ushoga, au mruhusu sijui haki gani, au mkataze vitu fulani. Hawawekagi masharti hayo. Wanakupeni hela, wao wanataka dhamana, ikifika muda muwalipe. Kwa hiyo kama mmechukua deni lenye masharti nafuu na mkalisimamia vizuri na mkalilipa, mtakuwa mko salama. Ila iwapo ufisadi umetambaa, then at the end of the day ni nyinyi ambao mmechagua kuchukua hii. Na sasa hivi tunaingizwa kwenye deni la kijinga mno, ambalo ni deni ambalo hatulistahiki, ni deni la climate change. Wakati Afrika hatufikishi hata 5% ya emission, ila tunapelekeshwa na mchongo wa kuingia kwenye hii issue ya climate change. Na mimi naamini kwamba issue ya global warming imegeuzwa kuwa ni mchongo wa kikoloni, na nitakuja kuitengenezea video yake yenye facts and logic na ushahidi kuelezea jinsi gani hii issue ni mchongo. Ila naomba nimalizie with the biggest bombshell. Yaani yote uliyoyasikia ni 9, unayokuja kusikia sasa hivi ndio mwisho wa matatizo. Hivi unajua Afrika inapoteza kiasi gani through IFF, illicit financial flows? Ukishajua you'll realize Afrika hatuna tatizo la deni, wala deni halitakiwi kutusumbua, bali tuna tatizo la ufisadi. Na kama kawaida ya DJ Sma na utamaduni wa DJ Sma Fuse, tunaenda facts and logic pamoja na ushahidi. Na mwisho nitakuwekea link na vyanzo ambavyo utapata details zote ya nilizoziongea hapa. Najua siwezi kuziweka YouTube, lakini nitakuwekea baadhi ya sehemu ambazo unaweza ukapata, na link zote nitazituma kwenye Fuse WhatsApp group. Kwa hiyo wote walioko pale mnaweza mkazichukua na mkashare na mkaenda kufanya utafiti na mkajiridhisha na facts and logic. Angalia na kuacha na ili jedwali. Lost in IFF and owing ni kiasi gani ambazo Afrika tunapoteza kwenye ufisadi na vyanzo vinavyotupotezea kipato chetu, alafu tulinganishe tunadaiwa kiasi gani. Botswana wanapoteza 5.7 billion wakati deni lao ni 1.3 billion. Malawi wamepoteza 11.3 billion na wakati deni lao ni 1.39 billion. Zimbabwe wamepoteza 20 billion wakati deni lao ni 5.88 billion. DRC wamepoteza 30.6 billion wakati deni lao ni 7.83 billion. Tanzania wamepoteza 42 billion wakati deni letu ni 11 billion.
Mozambique wamepoteza 49.9 billion wakati deni lao ni 9.68 billion. Zimbabwe wamepoteza 59.4 billion wakati wanadaiwa just 10.4 billion. South Africa wamepoteza 329 billion wakati wanadaiwa 76 billion. Na kuacha na hiyo mwanafuse, ujue kwamba hatuna shida ya deni, ni ufisadi ndo unaotukandamiza, na hela ambazo tunapoteza katika njia ambazo illicit financial flows, njia za kimagumashi za kiuchumi zinatuumiza kuliko haya madeni. Sasa nimeweka kipande kidogo au nimekatakata vipande vidogo vidogo vya hii interview. Ile interview imeshiba sana na nashauri sana wanafuse mwende mkamsikilize huyu dokta, anaitwa Howard Nicholas. Hii interview ni lazima kila mwanafuse uende ukaisikilize, na kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza nitaifanyia summary kwa sababu of course hivi ni vitu ambavyo nishaongelea utaratibu wa YouTube, siwezi kuiweka kwa uzima wake. Nitaifanyia translation then nitakuja kuiweka kwenye group. Kwa hiyo wale wote ambao wako kwenye WhatsApp group watapata nafasi ya kuisikiliza vizuri. Tusikilize baadhi ya vitu vya msingi sana ambavyo anaviongea.
After colonization ended, we needed new structures to keep these countries where they were.
Anasema baada ya kumaliza ukoloni wakahitaji system nyingine ambayo itaendelea kuwafaidisha wao na nchi za Kiafrika zibaki kuwa zilipo.
Okay? And the first of those is aid.
Na kitu cha kwanza kati ya hizo ilikuwa ni misaada.
Okay? We give them aid. Aid for what?
Sikiliza anachouliza. Anasema tunawapa misaada ya nini? Hii ndo sababu ambayo nchi za kikoloni zinatoa msaada.
Actually, we give them aid to keep repressive regimes in power. That's all.
Kama nilivyosema mwanzo, yani jamani, msije mkasikia jamani kuna misaada ya bure. Hakunaga misaada ya bure. Wanatoa misaada kwa sababu ya kuweka utawala au serikali wa kifisadi na kandamizi uendelee kubaki kwenye madaraka. Na nishasema nchi za wakoloni, nchi za mabepari zinapenda serikali fisadi.
This is what it's fundamentally about. All the hypocrisy about transparency and democracy and bullshit like that, it's all bullshit. You know? And at least the Chinese don't enter into that bullshit. They say, we don't care about the whole political environment, we just give the money. Okay? And it's for raw material extraction, period.
Anachokisema ndo nimekuwa nakisema miaka mingi sana. Hakunaga kitu kinaitwa demokrasia, hakunaga kitu kinaitwa transparency, hakuna kitu kinaitwa usawa wala haki za binadamu. Hizo zote ni zuga, na ndo profesa anachokisema hapo. Anasema hizo zote ni bullshit. Na hichi nimekuwa nakisema mara nyingi. Anasema at least Wachina wako very straightforward. Wanasema si hatujali mambo yenu ya kisiasa wala mambo yenu ya ndani. Sisi tunataka zile rasilimali, mali ghafi, black and white. Kwa hiyo Mchina haingilii wala kuambii kwamba inabidi mruhusu vitu fulani au mkataze vitu fulani wala mfanye vitu fulani. Shikeni hela hii hapa, sisi tunahitaji mali ghafi. Straightforward.
We have a third structure which is again not known by many people, but it's something that was put in place and continues to this very day, with no one discussing it. No one says anything about it. It is monopoly buying structures.
Na anasema kuna strategy tatu kaziongelea. Ya kwanza akasema misaada, ya pili ni madeni, tutakuja kuiongelea. Ya tatu anasema ni monopoly ya ununuzi.
This is for all raw materials and basic agricultural goods produced by developing countries. There are only 4 or 5 Western multinationals that buy all those goods. And they collude between them. They collude, and in order to make sure their control is total, what they do is they force all the producers to produce the same uniform banana. They get control. So these buyers, they impose that control, and they keep pushing the prices down and down and down. Okay, this is the game.
Na anasema ili kuweza kucontrol nyinyi, wanakulazimisheni, na hii tuliongelea hapo nyuma, wanakulazimisheni kitu gani cha kulima, alafu wanakuwa very specific. Hapa katolea ndizi kwamba ndizi fulani tu ndo mulime. Nchi zote zinalima aina hiyo ya ndizi. Sasa madhara yake ni kitu gani? Faida yake ni kwa wao wanaendelea kukandamiza. Kwa hiyo wote mkiambiwa bana, wote mkiambiwa mlime ndizi aina fulani, ni rahisi wao kucontrol, kwa sababu wakija kwa DJ Sma, wewe ndizi unauza kwa shilingi 200, yeye akaja akwambia no, nanunua kwa shilingi 50, Mimi nikikataa ataenda kwa Josefu, kwa sababu soko limejaa aina hiyo ya ndizi. Kwa hiyo lazima mimi nitashusha. Mimi nikishuka 50, akitoka akienda kwa Josefu ataambia bana, sikiza, mimi nanunua kwa shilingi 30, la sivyo naenda kwa Ali. Kwa hiyo hivyo ndo wanavyo control na wanaendelea kukandamiza na kushusha bei, na ndio maana sisi hatufaidiki na rasilimali zetu. This is the game. Anasema huu ndo mchezo ulioko, hii ndio hali halisi.
Starvation of a large number of people in Malawi. Okay? Many of you could remember this because it was really tragic. But the Malawian finance minister, who was under terrible threat at the time, suddenly broke ranks and he said, well, you know why we had this famine? Because one of the conditions of the loan given by the World Bank was we destroyed all our grain surplus stocks. Why? Because remember, we want you dependent.
Waliingizwa kwenye baa la njaa la kutengeneza makusudi, na hii huenda wengi mkawa hamjui, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo hamwezi kuvikuta kwenye mainstream media. Naomba nikuulize wewe mwana Fuse, je, ulikuwa unaijua taarifa hii ya baa la njaa lililotokea Malawi ambalo lilikuwa limetengenezwa? Wengi hamjui kwa sababu vyombo vyetu vya habari haviripoti vitu kama hivi, hawachimbi, hawaingii ndani. Hii ndo kazi ya Fuse, kuchimba na kutoa hizi taarifa. Sasa sikiliza, aliyekuwa waziri wa uchumi wa Malawi wa kipindi hicho akaamua kuongea ukweli, japokuwa alikuwa yuko chini ya vitisho vikubwa. Akasema, mnajua kwa nini sisi tuna ukame huu? Anasema moja ya masharti ya World Bank, na katika ile video niliyopita profesa aliyeongea akasema IMF na World Bank ni mashirika meusi sana, ni mashirika maovu sana. Waziri wa Malawi akasema moja ya masharti tuliopewa na World Bank ili kupata mikopo ni kwamba to destroy, tuharibu ziada yetu yote ya chakula. Anauliza kwa nini? Anasema kumbukeni, ni kwa sababu tunataka nyinyi muwe tegemezi kwetu sisi.
And this is where I come back to the IMF and the World Bank. You see, now they're all into poverty alleviation. They want you to concentrate on redistributing income, and it's something nice. But actually, I'm sorry to tell you, that is not what Africa needs. Africa needs aggressive industrialization. When China was a communist country and we had equal distribution, who feared China? Who took them seriously? They weren't even the size of the Netherlands. But today, I can't open an internet site. I can't open a magazine. I can't open a newspaper without China, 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 China. And we know what has built China is not socialism or communism, it's capitalism, guys. It's manufacturing, it's production. This is what creates employment. This is what created jobs. I'm not pro-capitalist, but this is the reality. And unfortunately, we're now going to get caught with the good cop, bad cop. The good cop is now IMF saying, oh, you must concentrate on poverty reduction and income redistribution, as long as we can take you away from industrialization. This is the crucial thing, you know? I leave it at that. And I'm sorry I took so much.
Anasema sasa hivi ndo tunavyo kila siku tunaambia bana kuondoa umaskini, kupunguza umaskini, which is BS. Wamekuja na sera kwamba tuondoe umaskini, tupunguze umaskini. Kwa hiyo utakuta serikali za Kiafrika zinagawa hela bana, sio kwenye makundi fulani, sio kwa wanawake, sio kwa vijana, tunawawezesha, sio tumikopo. Anasema kwa nje inaonekana kama jambo zuri, lakini anasema hichi sicho kitu ambacho Waafrika wanahitaji ili kujikomboa. Anasema Waafrika wanachohitaji ni uchumi wa kiwanda uliomkali, kwamba tuanzishe uchumi wa kiwanda. Na wengi kwa Watanzania, wanafuse ambao ni Watanzania wanajua kwamba rais aliyepita alikuwa amewekeza sana kwenye uchumi wa viwanda. Anatoa mfano ulio wazi na unaoingia kichwani, it's a logical explanation and example. Anasema wakati China ilikuwa ni nchi ya kikomunisti, na komunisti unajua waga wanasambaza mali baina yao. Anasema nani aliwaogopa China wakati huo wa ujamaa wao? Nani alikuwa anawahofia? Anasema hakuna, uchumi wao haukuwa hata ukubwa kama saizi ya Netherlands, Uholanzi. Lakini anakwambia leo hii siwezi kufungua TV, siwezi kufungua redio, siwezi kufungua gazeti, siwezi kufungua internet kabla hujasikia tu China ni mbaya, China ni mwovu, sio China ni hivi. Sasa hivi amekuwa ni tishio kwa sababu ya uwezo wake wa kiviwanda, uchumi wake wa kiviwanda ndo amekuwa tishio. Na ukiangalia nchi za Kiafrika hawana uchumi wa viwanda. Kuna kipindi fulani wakati Kenya walikuwa wanafanya vizuri sana, walikuwa na uchumi wa viwanda. Nakumbuka tulikuwa tunaagiza Colgate, tunaagiza Blue Band, tunaagiza sijui vitu kibao kutoka Kenya kwa sababu walikuwa na uchumi wa viwanda. Hii nimeweka kwa ufupi wana Fuse, nitakuja kuitoa video yake kwa urefu.
At the end of the day, facts and logic ndo zinazoongea. Nini maoni yako? Naomba niishie hapa Mwanafuse. Nini maoni yako? Na kama kawaida nilichoahidi kwamba nitatimiza. Hizi research, nyingi ya hizi research utazikuta kwenye website ya Afrodad. Ingia kwenye internet, search Afrodad, utakuta kuna African Debt Landscape, Afromedia Abidjan, presented by Shem Joshua. Huyu ni political analyst na advocacy officer. Kuna journalist checklist. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uzingatie utakapokutana na swala la deni, limeandaliwa na Dr. Leila Latif. Kuna SDR, Special Drawing Rights. Kuna kopi ya mkataba wa SGR ya Kenya. Kuna Debt Austerity and IFF, pia imeandaliwa na Dr. Leila Latif. Alafu kuna The African Borrowing Charter ambayo imeandaliwa na Afrodad. Zote utazikuta kule, lakini kwa wanafuse ambao wako kwenye group nitaziposti zote muweze kupata direct access ya hizi documents.
Katika vita ya kiuchumi ina mambo mengi, labda niwakumbushe kidogo. Kwa nchi yoyote inayojitegemea inatengeneza maadui.
Vile vile nimeanzisha grupu jipya la WhatsApp kwa hiyo watu ambao wanataka kujiunga. Utaratibu uko hivi: lile group kuna support, kuna mchango, unatoa shilingi 6,000 ambayo ni sawasawa na shilingi 2,000 kwa mwezi. 6,000 ni kwa ajili ya miezi mitatu, kwa hiyo 2,000 2,000 2,000. Kwa hiyo ambaye atataka kuungwa kwenye grupu ile, tuma message kwenye namba hii hapa, then utapewa utaratibu wa jinsi ya kuchangia. Of course sio malipo, lakini ni mchango. Vile vile ni mchujo wa kupunguza baadhi ya watu ambao ni wasumbufu na wasiojua utaratibu. Group lipo, ukishatuma message utapewa utaratibu wa jinsi ya kujiunga. Naomba jamani tuelewe, kuna watu wanapata wakati mgumu sana. Hii namba haipokei simu za kawaida, haipokei simu za WhatsApp, inapokea WhatsApp message peke yake. Kwenye group tutakuwa tunakaa tunajadiliana vitu tofauti tofauti na kuweka video ambazo huwa haziwezi kuwekwa YouTube, zitakuwa zinapatikana mule, lakini haimaanishi kwamba kama haupo kwenye group hautopata taarifa. Kuna Fuse channel ya WhatsApp ambao ukifollow kwamba ikitoka video unaipata direct link ya video hiyo, na wengine tutaendelea kutana hapa YouTube kwenye comment section. Vile vile itapendeza ukinifollow TikTok DJ Sma 255, account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.